Leo bwana, katika pitapita zangu, si unajua mguu sisi tunaita KIGUU NA NJIA, eh? Hapa bwana nipo katika barabara hii ya kuelekea Namionga, kata ya Namionga, halmashauri ya mji Newala hapa. Na kuwa bwana nimekutana na ndugu yangu hapa. Huyu bwana anafanya biashara hii kama unavyoiona, ni biashara uuzaji wa machungwa. Na faida anaipata kama hadi anafanya shughuli, faida anaipata. Mzee wangu, mambo vipi bwana? Na kwa wale ambao wanaokutazama kwa sasa, unatumia jina gani na unatokea eneo gani?
Mimi natumia Ali Selemani au Mjaluo.
Shughuli yako hii hapa umeanza tangia lini ndugu yangu?
Nimeanza tangu mwaka juzi.
Mwenyeji wa wapi? Hapa hapa Namionga ama Mnyambachi?
Mnyambachi.
Ina maana machungwa umetoka nayo Mnyambachi.
Nimetoka nayo Mnyambachi naenda kuuzia Newala.
Safi kabisa. Hii miaka mingapi umesema?
Huu mwaka wa tatu.
Mwaka wa tatu.
Yeah.
Kuna vitu ambavyo vimeweza kujitokeza tangu uweze kuanza hii shughuli?
Vipo ambavyo vimeweza kujitokeza.
Faida kama zipi ambazo umeweza kuzipata?
Nimeuza machungwa, nikanunua water pump kwa ajili ya bustani.
Na shughuli nyingine ambayo imeweza kukuongezea kipato?
Shughuli nyingine nimeanzia ujenzi kidogo, lakini bado ni changamoto.
Sawa, baadhi ya watu hujua wanachagua kazi. Wewe unawaambiaje wale ambao wachaguzi wa kazi?
Wasichague kazi, wajitoe, kwa sababu kile kidogo ambacho unapata ndio kinakusaidia kwenye maisha yako.
Hususan vijana, waambie kitu vijana na wazee wenzako.
Vijana wasiwe na tabia ya kuchagua kazi, kwa sababu hata ukiuza machungwa maisha yanaenda.
Shukrani sana ndugu yangu bwana.